Jamani, niwaambieni kitu.
Tuambie.
Kwa Yanga hii mniite mbwa, nimekaa pale.
Unafanya nini?
Yanga hii mama, wewe mwenyewe si unaona? Si unaona? Si unaona? Si unaona? Si ndindindi, si ndondondo. Pira umeona pale mama? Umeona lakini umeona? No mayele, no problem. No mayele, no problem.
Yaani nini kimetokea?
Mama, wauliza kina Zuena. Sisi tulikuwa tumekaa tu, wakina Zuena walikuwa wanashangilia uwanjani.
Shangilia nini?
Hatujui, hebu waulize. Hebu waulize kina Zuena. Sisi tulikuwa tumekaa tu, wakina Zuena walikuwa wanashangilia uwanjani. Kwa raha hii mama, Yanga atakayefunga Yanga Tanzania hii sijawahi kuona.
Mnatoka na furaha sana.
Tulikuja na furaha, tumeondoka na furaha. Tanzania hii nani? Nobody can stop Yanga.
Ni kama vile Geita walikuwa wanataka wafanye jambo.
Hapana, hawana uwezo wa kufanya chochote kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii ya Nabi, super sub mmeona wenyewe pale. Super sub, Nabi hajawahi kufeli hata siku moja. Kwa Yanga hii, kwa Yanga hii mniite mbwa, nimekaa pale. Kwa Yanga hii, kwa Yanga hii atakayefunga Yanga hii sio nje, sio ndani, si ndindindi, si ndondondo.
Alama 65 sasa hivi.
Nasema hivi, utaratibu wa mataji ndio ule ule wa mashada. Itifaki izingatiwe.
Kwa nini?
Utaratibu wa mataji ndio ule ule wa mashada. Itifaki izingatiwe.
Imekaaje hiyo sijaelewa.
Yaani imekaa hivi, atakayelianzisha babu, atakayelianzisha babu na mjukuu anamalizia. Utaratibu wa mataji ndio ule ule wa mashada. Kusisi mimi ni Mchaga, kule Uchagani kuna mashada, kuna mataji. Kama ule wa kwanza kuweka mataji alikuwa ni babu, na wa mwisho atafata babu huyo huyo. Haiwezekani kwenye mataji aje babu, alafu kwenye mashada aje mjukuu. Hapana. Utaratibu wa mataji ndio ule ule wa mashada. Tumekuja na furaha, tunaondoka na furaha. Kwa Yanga hii mniite mbwa, nimekaa pale.
Bana, kipindi cha kwanza mnaenda vyumbani, mnaongozwa moja, mnarudi sabu ya Nabi anaingia kambani, Musonda anaingia kambani, Clement anaingia kambani.
Tulikuwa tumeenda kuyajenga.
Yapi tena?
Tulikuwa tumeenda kuyajenga, tukamwambia watoto tulieni, hawa kwetu, hawa kina Zuena. Zuena karenda karudi kabandika kope. Umeona? Alivyoenda karudi kabandika kope, akawa amebadilika. Sasa kwa Yanga hii nawaambia hivi, super sub umeona lakini? Mmeona super sub? Mmeona super sub? Nani ambaye hajaona super sub? Nobody can stop Yanga. Nobody can stop Yanga. Wananchi, wananchi, vimba! Wananchi tunavimba. Wananchi tunavimba. Nobody can stop Yanga. Yanga ni ya kwetu. Tumetoka nayo mbali sana.
Wapi huko?
Mama, tangia enzi ya kibakuli mpaka sasa hivi tunatembea tunavimba. Kwa Yanga hii nani atakatuambia kitu kwa Yanga hii? Tunatembea tunavimba. Tunapenda tabia yetu. Hakuna mtu akutuambia kitu. Sio nyumbani, sio nje. Nani akutuambia kitu? Atokee mmoja, atokee Zuena mmoja. Wewe tunafanya kitu, atokee Zuena mmoja, yuko wapi? Hakuna.
Ile moja kama ilikuwa linawapa hofu hivi kwamba
Hapana. Hakuna goli la kutupa hofu. Goli moja limefungwa, timu imetulia, nadhani umeona. Hakuna mpira puu, hakuna mpira paa. Mpira umewekwa chini. Tumefungwa goli moja, tumeridhika. Watu wanacheza mpira. Diarra anaenda kushambulia. Umemwona Diarra? Diarra leo anaenda kushambulia. Diarra anatoka anakaa, mashambulizi hamna, anakuja. Tumeenda vyumbani tumerudi kama ulivyoona. Tumeenda vyumbani tumerudi kama ulivyoona. Sisi hatutishi na goli moja, ile ni Yanga. Hii Yanga ni hatari. Hii Yanga sio ya jana wala sio ya leo. Hii Yanga ni ya milele.
ni ya milele.
Hii Yanga ni ya milele.
Mnawaambiaje sasa wapinzani wenu ambao wanawakimbilia hapa nyuma?
Hawa kina Zuena.
Sijui, mimi nawajua Simba.
Hawa kina Zuena.
Simba Sport.
Wakina Zuena. Nani?
Simba Sport.
Simba ndo wapi?
Timu ambayo inashika nafasi ya pili.
Hawa kina Zuena. Hawa kina Zuena.
Sisi tunawajua kwa jina la Zuena.
Sisi hatuwajui kama ni Simba. Tunawajua ni Zuena.
Jina la Zuena.
Wamebandika kope. Hatujui kama ni Simba. Sisi hatuwajui. Sisi kwa Yanga hii. Sasa, yani wale sio wameloa. Wameoga, wameogelea, wamezamishwa, hata tuone tena. Yani wale babu, wale waende, wale wanaenda kuambia wenzao huko. Sawa, wale wanaenda kuambia wenzao huko kwamba kwa Yanga hii msiende da. Yani wale wanaenda kuambia wenzao, jamani, kwa Yanga hii kwa kipigo kile da msiende.
Ni kama uwanja wa Azam mmeuzoea sasa, mmeufanya wa kwenu.
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Taifa nyumbani, Azam nyumbani. Yanga imezoea kucheza kwenye uwanja kama hizi. Na Yanga sio uwanja tu wa Azam. Yanga ni nje ndani. Yanga hii inacheza uwanja wowote.
Goli gani limekufurahisha sana leo?
Goli gani?
Ni matamu. Magoli yote mwa! Magoli yote ni mwa! Magoli yote ni matamu. Sisi hatuna magoli ya tikitaka. Yale magoli ya tikitoko yale hatuna. Magoli yote mwa! Yale magoli ya tikitoko hatuna. Sisi ndo wananchi. Sisi ndo wananchi. Sawa mama.
Yetu tunataka tutese hadi mashindano ya kimataifa.